E bana, kumekucha sasa baada ya kutazama Deadpool 1 ambayo ilikuwa ni noma, na sasa Deadpool 3 hii hapa. Baada ya kutazama pia Deadpool 2, e bana, Deadpool 3 hii hapa. E bana, Deadpool 3, e bana, story hii kwanza ina mdili mwenyewe X-Men mwenyewe hatari, anacheza kama Fox. X-Men ni balaa. Imejaribu kubezi sana kwenye picha ya X-Men ambayo ilikuwa ni ya mwaka 2000, ambapo X-Men pamoja na Deadpool wote wanaletwa pamoja na wanatengeneza kitu cha hatari sana. E bwana, wao wanasafiri kupitia sehemu fulani hivi katika multiverse, ambapo wanakutana na vitu tofauti tofauti. Huu ni X-Men pamoja na Deadpool. Wana moja kati ya picha kali kabisa ambao limejaribu kuwakusanya mastyling wa picha tofauti, Deadpool mwenyewe pamoja na X-Men. Wana X-Men tunapata ni moja kati ya picha kali kabisa, nakumbuka kipindi hicho ilitisha kinoma noma, ni picha 2000. Deadpool kama nilivyokujuza, filamu hii ni balaa balaa kutoka kwa Marekani na Marvel Comics wanajaribu kuileta picha hii ambao wametayarisha kabisa Marvel Studios wenyewe wakishirikiana na Maximum Effort, pia na Marvel Entertainment wametengeneza movie hii. Tarehe 26 Julai 2024 mzigo ndio hapo tunapata kuona, lakini kama unavyojua kama kawaida mimi nakusogezea hapa short film review mzigo utakapotoka. Mzigo ni hatari bana, huu humu ndani ni balaa balaa. Amehusika kama nilivyokujuza mwenyewe nani huyo X-Men pamoja na Deadpool. Deadpool 3 wamefanya mabadiliko makubwa, na sasa kwa wapenzi wa burudani ni balaa balaa. Ryan Reynolds mwandishi mwenyewe na Shawn Levy na Rhett Reese wameandika movie hii, wamefanya kazi kubwa sana. Bwana, wamekuja kitofauti, moja kati ya picha kali sana. Hii ni short film review, sina ziada kwa leo, nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.